لله على ما منح من النعم ومنع من النقم ودفع من السقم بمولد سيد العرب والعجم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu yangu Alhabib Sheikh Yusuf Kidago, mgodi unaotembea, hafidhakallahu wa raak. Kipenzi changu Sheikh Rajab Kiungiza, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah taala. Maustadhi wangu walioko hapa wote pamoja na Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah taala. Muhibu wa Mtume Muhammad, mkurugenzi wa taasisi ya Manasik Ustadh Rashid, Allah kuhifadhi. Tumeona habari kubwa leo hapa. Hizi ni habari kubwa, ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Nataka kabla sijaingia, kwanza ni hawa watu wawili hawa niwape nguvu, niwape baraka nyingi, alafu niwape nguvu kwa hichi walichokifanya hawa watu wawili hawa. Haya mahaba tuliyoyaona hapa sio mchezo, ni makubwa. Kazi ya ndugu yangu Ustadh Hassan hapa, mkurugenzi huyu ana mambo makubwa sana huyu bwana Ustadh Rashid, eh? Nilikuwa naye kwenye hadhara wiki moja iliyopita Kiteto. Mkosimjui kazi zake, yani mambo yake, lakini ni mtu wa maajabu sana. Kwa mtume huo harudiagi nyuma huyu bwana. Huyu hutoa an-nafsu wan-nafis, toa kila kitu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ajabu niliyoiona kule, alisema kulikuwa kuna mchango pale, akasema na nyinyi toeni kile mtakachokutoa, mimi nitatoa mara mbili yake. Ikiwa milioni 1 mimi nitatoa mbili. Sasa ndio Mtume Muhammad. Kwa hivyo huyu bwana hapana mchezo, eh? Mwenyezi Mungu abarikie inshallah, ampe kheri inshallah, amfungulie milango ya kheri yeye, kwa sababu haya mlioyafanya kwa ajili ya Mtume, ndugu yangu Rashid na shekhe wangu Shekhe Lut, hamujapoteza nyie, nyinyi hamujapoteza, mnaekeza. Hebu soma kitabu cha al-Imamu Dhahabi, kitabu cha al-Imamu At-Tibru al-Masbuq, ukurasa 133. Sala Mtume Muhammad. Nataka kidogo niwasafishie mazingira mpite haraka haraka. Ikiwa huna At-Tibru al-Masbuq ya al-Imamu Dhahabi, twende kwenye kitabu kinaitwa Irshadu Sari Sharh Sahih al-Bukhari. Ikiwa huna hicho, fungua kitabu kinaitwa Al-Mawahib al-Laduniya cha al-Imam Ibn Hajar. Kitabu kikubwa hiki, ukurasa ni 180. Wanasema nini hawa? Asema wala zala ahlul islami, hawajawata wenye nini? Wenye Uislamu, yahtafiluna bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ya'maluna alwalaima, wanasherehekea maulidi ya Mtume na wanapika vyakula na wanatoa hela, subhanallah. Je, mlioyafanya haya mnapata nini? Wayadhharu alaihim min barakatihi. Habibi wangu napata mara milioni kulichokitoa habibi inshallah. Kwa hivyo hamujapoteza ndugu zangu. Kwa Mtume hakuna israfu, eh? Toa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa Mtume hakuna israfu. Nyie hamujafanya kitu. Hebu twende kwenye Albidaya wa Nihaya kidogo. Fungua Albidaya wa Nihaya, ni mujalladi wa 13, ukurasa ni 121. Salli Mtume Muhammad. Wala anasemaje al-Imamu Ibn Kathir? Albidaya wa Nihaya ni cha al-Imamu Ibn Kathir, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anatuelezea wema waliotangulia maulidi yao walivyokuwa wakiyasoma. Maulidi yaliyopita ya watu wema, wallahi ndugu zangu hatujafanya chochote sisi hapa bado. Hebu twende, anasemaje? Asema wema waliotangulia maulidi yao, wema waliotangulia Awasema kwa nini? Wakanu, walikuwa wakisarifu hela katika maulidi. Hela ngapi? 300,000 dinar. Pesa aliyokuwa akitumia ni kama bilioni 10 za Tanzania kwa ajili ya Mtume Muhammad. Shekhe, kwa mtume hakuna israfu baba, mpe mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukimpa mtume upotezi, anakulipa mara milioni shekhe. Huyu ndiye bwana Mtume Muhammad. Ndio kazi tulioifanya hapa leo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo tumekuja kumfurahikia Mtume Muhammad. Nyoyo zime
Furahika.
kwa kuzaliwa Allah, nyoyo zime kwa kuzaliwa na Allah, ulimwengu kwa nuru ikuweni, ulimwengu nyoyo zimefurahika. Salatu Muhammad. Hivi kweli nyoyo zimefurahika? Haya maneno ni ya kweli. Twende kwenye Albidaya wa Nihaya. Ikiwa huna Albidaya wa Nihaya, fungua Zadul Maad cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ukurasa 571. Salatu Muhammad. Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, shekhe wangu Sharifu aliposema hapa, wa anta lamma ulidta ashrakatil ardu wa dhaat binurikal, nyoyo zimefurahika. Ulimwengu mzima alipozaliwa Mtume, ulimwengu mzima ulifurahika, watu wakacheka, miti kafurahi, majabali yakafurahi kwa ajili ya kuzaliwa nani? Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake, anayekasirikia maulidi ya Mtume huyo ni Ibilisi. Inna lillahi. Sio mimi ninayesema, ni Ibn Kathir ndio anayesema haya maneno. Sema Sheikh kusoma bana tukana, sikutukani baba, nakupenda mie, nataka urudi. Ibn Kathir yasema anna iblisa ranna rannatan adhimatan indama ulida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi alikasirika, alinuna, alikasirika mno siku aliozaliwa nani? Kwa hivyo ndugu yangu, unapokasirika siku watu wanasherehekea maulidi ya Mtume, na wewe unakuwa nani? Inna lillahi. Sasa bwana Ibilisi bwana, sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa wapenza bwana Mtume Muhammad, tunampenda Mtume Muhammad, lazima tuonyeshe mapenzi yetu kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia Sheikh Yusuf Kidago alivyotembea, angalia mgodi uliotembea, hata machezo bwana. Huyu ni Mtume Muhammad, lazima atembee. Na Sheikh Muhammad wametembea, Said Abbas, kwa sababu ni Mtume Muhammad, lazima utembee, lazima tumtukuze Mtume Muhammad. Leo angalia Baura inavyong'ara ndugu zangu. Hii ni saa 7 inaelekea saa 8, lakini bado watu wana raha, wanafurahi, nyoyo zina bashasha. Mtume Muhammadin, furahi ndugu yangu. Tarika ni raha, tarika ni raha, mapenzi, mahaba. Ndio kaona watu wanang'ara. Kina Sheikh Yusuf Kidago utafikiri ni bwana harusi. Wanacheza tarika. Asaliwe Mtume Muhammad. Ukimwangalia mzee wetu Sheikh Lutu hapa, mwangalie, utafikiri kijana miaka under 18. Mtume Muhammad huyo bwana. Kwa sababu gani? Ni mahaba ya Mtume Muhammad. Hii ni neema kuwa wanatarika shekhe, wafurahi, wacheka. Usiingie kule sehemu nyingine shekhe, kucheka ni bid'a. Inna lillahi. Kule kwingine kucheka haifai baba, lazima unune. Sunna ni kununa kule. Hata msikitini kiblani, imamu akiingia istau. Kucheka shekhe nini bwana? Kucheka nini? Na kucheka Sheikh Rajab ukiingiza iwe ni mrefu nakula kofi kwanza kidogo. Tusalie Lakini tarika, tizama mapenzi jamaa, tizameni raha. Leo tumekuja kumtukuza Bwana Mtume Muhammad. Nani alituambia tumtukuze Mtume? Ukitoka hapa utaulizwa, wewe umeenda kumtukuza Mtume, nani amekwambia kufanya mambo kama hayo? Jawabu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye akatuambia tumtukuze nani? Ushahidi, dalili, Suratul A'raf aya na 157. Sala Mtume Muhammad. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah anasema wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwamini Mtume kitakachofuata ni nini? Wa'azzaruhu. Ma maana wa'azzaruhu? Twende kwa al-Imam Ibn Jarir Tabari, Sheikh al-Mufassirin, mujalladi wa kwanza ukurasa 155. Sala Mtume Muhammad anafasiri wa'azzaruhu, asema ai wa'adhimuhu, mtukuzeni Mtume. Kumbe alituambia tumtukuze Mtume ni nani? Allah Baba, ikiwa hujui uliza. Usiwakejeli wazee bwana, kwanza uliza. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu Ruh ukurasa 180 asema maneno mazuri sana, fakam min aibin qawla sahiha wa afatuhu min al-fahmi saqimi. Ni wangapi wanaotia kasoro maneno sahihi, vitendo sahihi, kumbe tatizo ni akili zao ndogo, elimu bado baba hawajasoma. Ukisoma utaelewa. Kwa hiyo alituambia tuyafanye haya leo, tumekusanyika Baura, ni Mwenyezi Mungu ndiye akatuambia waazzaruhu, mtukuzeni nani? Je, kumtukuza mtume ni kufanya nini? Twende kwa al-Imam Ismail kwenye kitabu chake tafsiri yake Ruhul Bayan. Kuna Ruhul Maani cha al-Imam al-Alusi wa Ruhul Bayan cha al-Imam Ismail. Alipoifasiri hii aya asema nini? Wa min ta'dhimihi sallallahu alayhi wasallam amalul maulidi. Ala, kumtukuza bwana mtume ni kufanya nini? Haya maulidi yapo Sheikh. Haya maulidi ni moja katika kumtukuza nani? Mtume Muhammad. Tutakapomtukuza Mtume Muhammad, ya Allah, faida yake nini? Hapa tumekuja kumtukuza Mtume, tunatoka na nini ya Allah? Allah anasema ulaika humul muflihuna, wale waliomtukuza Mtume ndio watakaofanyaje? Ndio watakaofaulu. Kufaulu kwetu ni kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Jarir asema ay almunjihuna almudrikuna ma talabu inda Allah, wanafaulu wanapata yale wanayotaka mbele ya nani? Aljannatu wa naimuha sa'dul lima. Allah aljannatu wa naimuha sa'dul liman. Allah amezawa Maka mji wa baraka sa'dul liman. Salli tuwe naimuha. Allah kasema mtume nipeni mkame sa'dul Allah.
الجنات ونعيمها سعد.
Salli Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Zangu, kumbe ukitaka pepo wewe, ukitaka haja zako zote uzipate, ukitaka biashara yako ifaulu, ukitaka upate mke mzuri, mtukuze nani? Soma maulidi shekhe. Wazee wetu walikuwa wana hikma, jambo lolote halifanyi bila ya kusoma nini? Maulidi. Ukitaka mwanamke posa kwanza apige maulidi kwanza. Ndio hivyo. Biashara ifunguliwi, maulidi kwanza. Kila kitu maulidi. Wale wazee hawakuwa wajinga, walikuwa wana akili. Kumbe unapomtukuza mtume ndio Mwenyezi Mungu zile haja zako wanakufanyia wepesi, wazipata kwa haraka, kwa baraka ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na masahaba wa Mtume ndio wa kwanza waliofanya haya kumtukuza Mtume Muhammad. Masahaba wa Mtume, ndugu zangu, walijua kwamba Mtume ndio anafaa kutukuzwa, ndio anafaa kutukuzwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kwenye kitabu kinaitwa Iqtidau Siratal Mustaqim cha Imam Ibn Taymiyyah, ukurasa 303. Swali Mtume Muhammad. Maansar kabla Bwana Mtume hajaingia Madina walisema, jamaa tukusanyikane, tuikumbuke neema hii, tumtukuzeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema Mungu ametuletea, tuitukuze neema kama hii. Wakakusanyikana nyumbani kwa Saad, wakachinja mbuzi, wakamfurahikia nani? Mtume Muhammad. Mambo yako kwao shekhe, sisi tabaruku tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo sunna ndugu zangu, lazima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumfurahikie Bwana Mtume Muhammad, tuweze kumtukuza Mtume Muhammad, na ndiyo haja zetu, mambo yetu yatakuwa ni yenye kwenda vizuri. Ndugu zangu Waislamu, tusiache mambo kama haya. Leo ni tarehe 1 ya mfungo 6, mjue leo ni tarehe 1, tarehe 2 tayari ishaingia. Leo ni mwezi pili tayari. Kwa hivyo tu katika mwezi aliozaliwa nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye wa kwanza kusherehekea mazazi yake mwenyewe. Yeye Bwana Mtume Muhammad ndiye wa kwanza kusherehekea mazazi yake mwenyewe. Alipoulizwa kwenye hadithi katika Sahihi Muslim, anaulizwa, mbona unafunga Jumatatu ya Rasulullah? Akasema, yauman ulidtu fihi, mimi nafunga ni siku ambayo nimezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asili ya kusherehekea Maulidi kaanza mwenyewe Mtume Muhammad. Yeye ndio wa kwanza kuanza kusherehekea maulidi yake, na ndio na sisi tukayafanya haya. Ndio al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Husnul Maqsad fi Amal al-Maulid, ukurasa 75. Ukurasa wangapi? 75. Asema yatakiwa Waislamu, fayustahabu lana idharu shukri bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam wa it'amu at-ta'am wa idharu al-masarrat. Yatakiwa watu wakusanyike kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya nani? Mtume Muhammad. Huyu Ibn Hajar al-Asqalani, amirul mu'minin fil hadith. Sasa Ibn Hajar atuambia tufurahikie, unakuja wewe walideni mtuzi karla, utaambia bid'a. Hapana shaka. Maulama waliyajua haya, wakasherehekea haya, wakamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe wangu Sheikh Lut, kazi uliyoifanya ni kubwa na jaza yako utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Abu Bakar Ad-Dimyati kwenye kitabu chake Hashia I'anatu Talibin, mujalladi wa 3 570, swali Mtume Muhammad anakwambia nini? Qala al-Imam al-Ma'ruf al-Karkhi, anamnukuu al-Ma'ruf al-Karkhi. Ni nani huyu? Ni waliyun min awliya illah. Ukitaka kumjua al-Ma'ruf al-Karkhi nenda kwenye Siyaru A'lami Nubala, mujalladi wa 12 ukurasa 475. Salia Mtume Muhammad asema wa Ma'ruf al-Karkhi waliyun min awliya illah والدعاء مستجاب عند قبره. Allahu akbar.
Sallimu alayhi.
Huyu ndiye Maarufu al-Karkhi waliyun. Anasema nini? Asema man hayya li ajli maulidi ta'ama wa jamaa ikhwana wa awqada sirajan wa ta'attara wa tajammala ta'dhiman lin-nabiy Muhammad. Hasharaka Allahu ma'a an-nabiyina baba. Muhammad. Nakwambia baba, hujapoteza mzee wewe bwana. Mwakani fanya makubwa zaidi, ndio baraka zitakuwa nyingi zaidi. Anakwambia almaarufu al-Kara, yule mwenye kuandaa chakula kwa ajili ya kumtukuza, ya kuyatukuza mazazi ya nani? Ukakusanya watu, ukawasha mataa. Leo angalia baura inang'ara shekhe. Kesho tukija hapo tutashangaa hii baura ya jana kweli?
Leo ni Mtume Muhammad asema yule mwenye kufanya mambo kama hayo faida yake nini? Mwenyezi Mungu atakufufua na watu wema, utafufuliwa na watu wema. Waman kasada mawdhi'an yuqra'u fihi maulidi nabii faqad kasada rawdatun min riyadil janna. Tupo kwenye viwanja vya peponi ndugu zangu. Unapokuja maulidini, wewe unakuja kwa Mtume Muhammad. Anayekwambia usende maulidi huyu hakupendelei kheri shekhe, hakupendelei mazuri. Ukija hapa raha unapata, furaha unapata, unamswalia Mtume Muhammad, makero yanaondoka. Hizi ndio faida za kwenda kwenye vikao vya kuswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi ndugu zangu, kwa kuwa muda umekwenda, faida tunaoipata kubwa ni nini hapa? Ni baraka za Bwana Mtume Muhammad. Ni baraka za nani? Je, Bwana Mtume una baraka? Kuna watu wanashaka mpaka leo, wakamwambia Mtume ni kama wewe bwana, Mtume ni kama wewe. Hebu soma Sahihi Muslim, Sahihi hadithi nambari 2330. Swali Mtume Muhammad, mujalladi wa 16 ukurasa 45. Swali Mtume Muhammad, Maktabatu Safa. Allahumma salli wa sallim. Kuna wengine wajifanya waone, wataona. Lazima tuone, tusome. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana baraka nyingi, na unapokwenda kwake unaondoka na baraka nyingi. Ummu Sulaim atuambia dakhala alaina Rasulullah, bwana Mtume aliingia, faqala indana, akalala kailula kwetu, akawa ni mwenye kulala. Akawa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia akilala anatoka na majasho mengi sana Mtume Muhammad. Ummu Sulaim asema nikachukua kichupa nikawa nachukua yale majasho ya Mtume nikiyaingiza ndani polepole. Fastaikadha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akafanyaje? Akaamka. Faqala ya Umma Sulaim, madha tasnaina ya Umma Sulaim, baba unafanya nini wewe? Mbona unahangaika hangaika, kuna nini? Amwambia ya Rasulullah, narju barakatahu lisibianina, nalichukua jasho lako ili tupate baraka, watoto wetu wapate baraka jasho lako ili Mtume Muhammad. Jasho la Mtume Muhammad lina baraka. Wewe bwana Mtume Muhammad ana baraka ndugu zangu, jasho lake lina baraka. Mazazi yake vipi? Lau jasho lingetoka bila kuzawa, akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Sahihi Muslim hadithi nambari 1305 mujalladi wa 9 ukurasa wa 78. Sala Mtume Muhammad, hadithi ya Ibn Umar. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameenda hija kule, baadaye kawaida akamuita kinyozi, shamaliza ibada zake za kwenda Mina na nini, akamuita kinyozi, akamwambia haya kinyozi wangu ninyoe. Akanyoa, akamnyoa, akaanza kumnyoa upande wa kulia, kisha akamnyoa upande wake wa kushoto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nipatie nywele zangu. Hizi nywele zake yuwafanya nini? Hadithi inasema fajaala yu'tihi nasa, akawa Bwana Mtume anawagawia watu nini? Nywele. Haya jamaa, bismillah, moja moja apewe, moja moja apewe, sio hela, hapana. Ni nini? Nywele za Mtume. Nywele za nani? Ndio Al-Imam Nawawi kwenye Sharh Sahihi Muslim asema wayajuzu at-tabarruki bi sha'ri nabii sallallahu alaihi wasallam wa jawazi iktinaihi. Watu watakiwa watabaruku na nywele za Bwana Mtume Muhammad na vile vile kuziweka akiba nywele za Mtume Muhammad, kutabaruku. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baraka nyingi sana. Hadithi ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apokea hadithi Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir asema tulikuwa katika vita vya Hudaybiyah. Soma Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 7 ukurasa 444, Kitabul Maghazi. Sala Mtume Muhammad. Jabir anakwenda kwa Mtume Muhammad, amwambia ya Rasulullah, laisa indana ma'un natawadhu bihi wala nashrab, hatuna maji ya kunywa Rasulullah. Umma tumechoka, watu wengi masahaba 1400 hawana, wanasikia kiu, maji hawana, wanakwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad.
Bwana Mtume anawaambia njoni, kuna maji kidogo yapo, kaambia kidogo chupa moja Rasulullah, tuko watu 1000, nani takunywa? Asema leteni. Fa wada asabi'ahu fihi, akaweka vidole vyake Bwana Mtume Muhammad, faja'ala al-ma'a yafuru min baini asabihi kaamthali al-uyun, sallu ala rasulillah. Maji yakatoka kwenye vidole vya nani? Vidole vya Bwana vilitoa maji kama mfereji. Aha, vidole vya Bwana ehe, kama mfereji. Allah, na sisi twasema, Allah, na sisi twasema, aha, sisi na Mtume. Allah anayo alama, aha, Mtume Muhammad. Allah anayo alama, Mtume Muhammad. Allah baina katifaihi, Allah baina katifaihi, bega la Mtume lina asaliwa Mtume Muhammad. Jamani ndugu zangu, hizi kasida zikitolewa usifikiri ni wimbo tu, tumezitoa kwenye hadithi ya Mtume. Anayo alama. Nawaambia wazee wetu hawa, tuwakamateni mikono jamaa. Hizi kasida zipo kwenye hadithi za Mtume. Je, ni kweli bega la Mtume lina alama? Nimalize. Sahihi al-Bukhari nambari 190, mujalladi wa kwanza 372. Swalieni Mtume Muhammad. Bwana Sahibu anasema asalie Mtume. Dhahabat bi khalati ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mamangu mdogo khalati yangu kanikamata mkono kanipeleka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Amwambia inna ibni hadha waji'un, Mtume mwanangu anaumwa huyu. Jamani, Mtume ni dawa eh? Mtume ni nini? Chemist ilikuwa hakuna zamani eh? No chemist. Sio chemist, dawa, duka la dawa ilikuwa ni Mtume Muhammad. Watu wakiuma wanaenda kwa nani? Allahu akbar. Jamani, tukuja kwa Mtume leo, kuna maradhi yako yataisha insha Allah taala. Amwambia mtoto wangu naumwa huyu. Hadithi inasema, Saiba anasema famasaha birasi, Bwana Mtume kanikamata kichwa, kanipangusa, kanipapasa vizuri, wadaa li bil baraka, na akaniombea nini? Baraka. Asema thumma kumtu waraa dhahri, kisha nikasimama nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Asema nikaona baina katifaihi alama, kwenye mabega yake kuna nini? Ndio anayo alama eh? Anayo, tumeitoa kwenye hadithi ya Mtume Muhammad. Ikiwa hujui ndio uliza inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atubarikie, awabariki mashehe zetu wote hawa, awape kheri, awape umri za kheri, awape mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazee wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, mama zetu Mwenyezi Mungu awabarikie, wanafunzi Mwenyezi Mungu awape kheri, ndugu yetu Bwana Rashid Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, na ndugu yangu Bwana Sheikh Lut Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah, na wote ndugu yetu Master of Ceremony umempeleka vizuri inshallah taala. Allah akuhifadhi, akupe mazuri, akuongezee mathna wa thulatha wa rubaa. Na inshallah tumehimizwa hapa twende hija inshallah jamani, sote tunani hija inshallah. Hapa tuna manasiki, tuna Zamzam inshallah, tuonyeshe maji ya Zamzam kupitia manasiki, na inshallah kwa baraka ya Mtume mwaka huu na mimi nitakwenda hija. Bwana manasiki na imani hataniacha. Tasema habibi, twende hija inshallah taala. Hizi ni baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, atujalie kila mwaka tukutane hapa. Ya Rabbi, kila mwenye maradhi muondoshee, kila mwenye balaa muondoshee, ambaye hajaoa mjalie mke mzuri, mke wa kheri, mke wa baraka. Ambao hawajaolewa wajalie mume wa kheri, mume wa baraka. Ya Rabbi, leta mapenzi kati ya wanatwarika, leta mahaba. Wazee wetu wanatangulia mbele ya haki, wasamee madhambi yao, watilie nuru kwenye kaburi yao. Na sisi Mwenyezi Mungu tupe usul khatima inda al-maut. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.